Yes, tupo viwanja vya Sabasaba na of course GIGY Money, Mama Maira amekuja kwenye ofisi za Win Princess na unaweza ukaona vile ambavyo amekaa ki Win Princess, ki Princess Princess.
Of course I am princess, yeah.
You are princess.
Completely, yeah. Angalau tu wanavyoshangaa kama umemuona malaika, kumbe ni princess tu wawili.
Wanajua kama umetoka Uingereza kweli?
Yeah, sijui. Nyie nimetoka LONDON. Wameshajua nimewaambia.
Wameshajua. Kuna taarifa gani mpya kutoka Win Princess siku ya leo?
Taarifa mpya ni nyingi, sisi kila siku kwetu habari ni nzuri kwa sababu ukiongelea kampuni ya Win Princess kwanza ni online casino plus gaming plus betting. Alafu ukiongelea kampuni kwa Tanzania mimi nina ushuhuda mpaka anakuwa balozi. Win Princess wanamwaga hela papo hapo na ni kila siku ya watu wanashinda kupata mpaka milioni 10, unanielewa? Kwa hiyo balozi ni GIGY Money, all about money. Na GIGY Money kutoka kwa GIGY Money kwa Win Princess is not easy, unajua. Kwa let's say about now sasa hivi hamna ligi. Win Princess kuna casino, kuna maavieta, kuna vitu vingi vya kufanya mtu akaingiza hela, kwa sababu asikwambie mtu habari za kibubu, sisi tumeachana nazo kitambo bro. Hela yote bora niiweke hapa au see my money is rolling. So ni tofauti kwamba eti mimi niweke hela ndani kwenye mchago afu panya ale.
Ya nini?
Si bora ungebeti mzee. Kwa hiyo yani it's like sasa hivi tuko na focus on Princess ya kuhakikisha online casino, tunahakikisha watu hawa move sana kutafuta maeneo ya kugambo. Haya, I mean ya kugame, ya kubet. Simu yako kifaa chako cha mkono unachowasiliana na bebi wako iko. Hiyo simu unaidharau, hiyo simu hela wewe. Kwa nini unakuwa tu pale pale unatafuta kazi nyingine extra kwa huku una beti. Kama wewe unaonekana ukibeti utapata hela, unaonekana bahati shoga. Ushabeti pambe, unaonaje kwa pambe?
Marafiki zako ambao uko nao karibu GIGY Money, labda wasanii wenzako, umewahi kushawishi labda kuna mmoja au wawili ambao unajua na beti?
Jonijo anabeti, alafu yeye sasa yani anabeti na beti beti ovyo. Naambia ingia ni princess. Anabeti alafu unaona anaweka milioni, alafu eti anaweka automatic. Unamuona utajiri. Ila akipiga mshindo wake tunakula vyupa na tuna kuna Win Princess mapombe kibao.
Kishindo maana.
So sio kuhusu tu kwamba marafiki na mtu yoyote, hata mwenye buku, hata mwenye 2000. Hii ni kampuni ambayo huru unayo ndani kwenye simu yako, umenielewa? Na ni casino. So kama wewe ukisikia casino usijue utafute nauli. No. Your phone is your money. Unakuwa nayo, unaangalia kinachokufaa, unaingiza hela yako, unajaribu bahati yako. Kama unaamini leo una bahati, hata wewe mwanangu nakupanga leo ni good day. Mimi leo nimebeti ndani, walokuwepo wanajua bana. 68,000 on cash hapa hapa Sabasaba mzee.
Mzigo umeingia.
Na naendelea narudi pale ndani. Pale ndani naona pale kuna kizizi changu, pale ndani kuna kitu. Kutanifikisha mbali.
Unakipata tena.
Nitapata of course kwa sababu mimi naamini kwamba mambo ya online betting au mambo ya casino ni passion, ni moyo. Na ufanyi kwa sababu eti yani unafanya kwa sababu moyo wako unataka na unajua faida yake. Kama hujui faida yake tutaongea nini? Chapati. Chana mawini Princess. Mimi mwenyewe unavyoniona mzuri kwa tangu nimeoja Win Princess unaniona vile vile.
Mzigo wewe unang'aa sio mchezo.
Nimekuwa mzuri wewe.
Chalo.
Jana nilikuwa nalalamika nimeachwa. Mimi nikatia tiketi ya ndege ya Emirates, Win Princess. Kwanza.
Wamemaliza kila kitu.
Kaka, betting. Na so beti, ubeti na hawa watu. Hawa watu wana hela. Hawa watu wanachia hela papo hapo. Kitu cha online, yani watu wana haso sana, miguu inauma, lakini unakaa ndani unaingiza hela, unafanya hela, unafanya hivi. Of course mimi nimepenta. Na pesa hela.
Uko na mamisi hapa, naona ni warembo ambao wanaenda kuwania Miss Tanzania. Wao wako vipi na Win Princess?
Wao si tumewasponsor bwana. Wale warembo wanahitaji support. Tena ningesema niseme sasa hivi wito kwa serikali waangalie sana warembo. Kuna watoto shule mnawalazimisha wawe wanajeshi, wawe sijui nani. Mtoto anataka kuwa modo, mtoto anataka kuwa miss, mtoto anataka kuwa muigizaji, anataka kuwa msanii. So let's say tuangalie sasa, yani sanaa wameichukulia, yani watafute tu vyuo kama vya umisi. Hey, chuo cha umisi Bagamoyo akasiendi. Wekeni Masaki hivyo vyuo. Wekeni chuo Masaki muone tutafanya au tufanye. Weka chuo cha umisi, weka chuo cha mtu anajua urembo. Sababu unakuta mtu anategemea awe misi, awe nini, anakuja amezaa, anakuja kujua kwamba misi hataki kuzaa. So watu kama Win Princess, kwani tunawasupport hawa vijana? Hawa ni warembo, watu ambao wanaweza kuifanya Tanzania ikapeperuka bro. Nchi ikawa mbali. Kwa hiyo mimi pia nimeappreciate kampuni yangu Win Princess na kushirikiana na Miss Tanzania kufanya kitu ambacho kinamsaidia msichana mrembo kupata thamani yake. Trust me, urembo ni kazi sana. Kaka, kuchora wanja huu unaweza kaona ukauchora ukaufuta ukauchora ukaufuta, ila sio kubeti dakika moja umemaliza.
Yeah.
Rai yako kwa vijana, mabinti wadogo ambao wanatamani nao wajifunze kubeti, wajihusishe pia kwenye mchezo wa kubeti?
Vijana siwezi kumruhusu ambaye yuko chini kwanza ya umri wa miaka 18 ya beti, kwa sababu elimu yake inahitaji sana sana focus kwenye maisha yake ya baadaye ili ajitengenezee pato la kuweza kubeti na sisi wamba Win Princess, unanielewa? So kwanza hairuhusiwi kwa watu wenye chini ya umri wa miaka 18. Umeelewa? Kwa hiyo vijana wenzangu ambao wanajijua wana akili timamu, we beti, maisha yako yenyewe unayajua. Usipobeti ndugu yangu utakula kabeti, huyo kabeti ukakula nyama. So mimi najijua, mimi nishabeti naendaga club. Sasa naenda kunywa pombe. Natafuta hela pombe huku. Tapata hela pombe. Show zenyewe zinahesabika. Nimetoka huko London nimekopwa wewe.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Acha ni beti tu acha ni beti tu na Win Princess.
Kaendelee kubeti.
Na ubalozi wangu na bado napiga mashindo. Na lolote mimi naomba nikale.
Zari anabeti.